Bwana, siku ya tukio nilimpigia simu huyo, alikuwa na mpangaji wake kama hivyo unavyoona. Nikaenda nikawafuata hapa. Tukawa tunarudi tuko amani na upendo. Maana kuna vitu kidogo nilileta kidogo kama ndizi nilishika mkononi na nini na nini nikaleta hapa. Hapa mimi nyumbani, huyu tunasaidiana naye maisha. Kama unavyoona hata watoto wangekuwepo ungewaona hapa. Ana watoto wadogo mama huyo. Nafikiri unaona. Tumefika hapa kwenye kona hiyo ambayo tumekata hapa kwenye pikipiki hapa. Yule mama kwa kitu nilichokiona, huyu akuzungumza kitu kibaya.
Ngoja kusema tu mnafiki.
Kwamba yule ni mnafiki. Kwa nini unazungumza unafiki? Yule mama nikaona kazunguka. Mimi nikawa namtuliza huyu, tulikuwa tunatembea tu hivi fesi, tuko watatu. Kachukua bonge la jiwe. Kampiga huyu. Hata ungekuwa wewe. Nikajizuia kama mwanaume, nikajizuia kama mwanaume. Kampiga afu kakimbia ndani kwenye nyumba, kakimbia ndani, kafunga geti, kafunga na mlango wa ndani. Mimi nikawa nasukuma mlango, toka nje. Kwa nini umempiga afu unakimbia? Una maana gani? Huyu kaingia ndani ndio hivyo, kapigwa jiwe, kachanganyikiwa, ndio hivyo, nikaingia ndani nyumba kubwa, mlango wa mbele ule pale.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndo mkampeleka.
Asante sana. Hiyo sheria kachukua sheria ngumu. Kwa nini ampige na jiwe? Kweli umeshindwa kumuelekeza hata kweli binadamu ndo tunavyofanyana hivi. Unachukua jiwe, unazunguka mbele ya gari, kuna gari kwa imepaki, tunapita huku watu watatu. Mmoja katangulia, wawili tunakuja nyuma. Kazunguka huku, ina maana alikuwa na dhamira kabisa. Mimi nataka nikufanye kitu fulani.
Kwa hiyo shemeji ndo huko hapa na
Mimi ndo nipo hapa kama unavyoniona.
nasema nguo yako ndo ile siku ya tukio ile.
Nguo yangu ndo hii hapa hii. Hii hapa nguo yangu mimi ni hii hapa, nimeloa damu kila aina. Nguo yangu mimi ni hii hapa.
Na hii ndo ushahidi leo polisi wanaonyesha.
Ndo hii hapa. Huu ndo ushahidi wenyewe. Na ziko mbili, na ziko mbili, na ziko mbili.